Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu, tunakuinua juu Bwana, maana wastahili kuinuliwa. Tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko. Pokea sifa, wastahili, maana wewe ndiye Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine zaidi yako mbinguni juu na duniani pia. Tunaudondosha chini ufalme wa giza, tunauinua juu ufalme wa nuru, tunakuinua juu Alfa na Omega, unastahili kuinuliwa. Pokea sifa Baba, unastahili kusifiwa pia. Sante kwa zawadi ya uzima, sante kwa zawadi ya uhai, asante Baba kwa kutukusanya kondoo wako tena. Siku ya leo imekupendeza, tumekusanyika tena kwa ajili ya jina lako. Sante Baba yetu, asante Mungu wetu, mtumwa wako niko tayari sasa. Bwana, naomba ukanitumie ukafikishe ujumbe ambao Baba umeutoa kwa ajili ya kondoo wako. Sante Baba, tunakupenda kwa kuwa unatupenda na ndio maana unatuonya, unatupenda na ndio maana unatukumbusha, unatupenda na ndio maana unasema nasi, kwa kuwa wewe Mungu ni pendo. Pokea sifa raboshanda, pokea rakorobo sende ribo ndaraka pantarabo sente. Pokea sifa Simba wa Yuda, pokea sifa Alfa na Omega, unastahili Baba. Asante Baba yetu, asante Mungu wa rehema. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana. Tunaomba tuanze pamoja na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo ni siku ya Jumapili. Siku ya leo kuna ujumbe ambao Bwana amesema na mimi. Siku ya jana amesema na mimi ujumbe nilete kwa watoto wake, nilete kwa kanisa lake. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, kanisa ni sisi tulionunuliwa pale msalabani. Ni sisi tuliokombolewa pale msalabani. Ni sisi ambao Bwana alikufa akatukomboa kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya Yesu. Tumenunuliwa tena, tumekuwa makabila, mataifa na kila rangi kwa damu yake. Sisi ndiyo kanisa. Yesu hakuokoa kanisa jengo pale msalabani, alikuokoa wewe. Na ndio maana anaporudi tena kuja kunyakua kanisa lake, hatanyakua majengo, atakunyakua wewe, ataninyakua mimi, atatunyakua sisi, na sisi ndiyo kanisa. Bwana amenipa ujumbe, wanasema peleka kwa kanisa langu. Ilikuwa ni usiku, maombi ya usiku nikiwa naomba, ndipo ujumbe huu ambapo niliupokea niulete, na mimi ninauleta kwenu. Kama tunavyoona hii picha, ilikuwa ni flyover. Kwa nchi zilizoendelea kunakuwa na flyover kama hizi, barabara ambazo zinakuwa zinapanda zinapishana juu, zinakuwa ni nyingi zikitoka direction mbalimbali, lakini zinaenda zinapishana juu kwa juu. Lakini hii flyover ilikuwa iko kwa juu, japo sio juu sana, na Yesu alikuwa amesimama pembeni kwa chini akiwa amevaa vazi jeupe, akiwa anaziangalia hizi flyover, lakini uso wake ulikuwa na huzuni, akiona jinsi ambavyo wanadamu wako bize wakiwa wanapishana kwenye hizi flyover. Huyu anapanda, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu amesimama anashindwa kujua aelekee wapi, huyu anahangaika apande hivi, huyu apande hivi, lakini tu ni kwamba wako busy. Na Yesu akiwa amesimama chini ya hizi flyover anaziangalia akiwa na huzuni. Lakini nilionyeshwa pia pembeni kuna kundi la watu ambao hawa ni wasafi wakiwa na mavazi meupe.
Lakini hawa wanaohangaika kwenye hizi flyover wakiwa hawana mavazi meupe, lakini wanachokitafuta wanatafuta kuwa na mavazi meupe. Ndipo Bwana akanifafanulia zaidi juu ya maono haya, akiwa anahuzunika na kuniambia, hivi ndivyo kanisa langu lilivyo, na hasa katika muda huu ambao nimebaki kidogo tu nishuke nije ninyakue kanisa langu. Ninaumia ninapoona nilimwaga damu yangu bure msalabani. Ninaumia ninapoona mavuno ni mengi, hawa wanatakiwa wavunwe, lakini bado wanahangaika kwenye hizi flyover. Aliniambia, nenda kaseme na watoto wangu, fungua Biblia, fungua neno langu, Yohana 7:32 hadi 38. Nenda kawaambie ujumbe huu. Ninasoma na ninasema kile nilichoambiwa. Yohana 7:32, Yohana 7, Yohana sura ya 7 mstari wa 32 hadi 36. Mafarisayo waliwasikia watu wakinong'ona maneno hayo juu ya Yesu. Basi wao pamoja na makuhani wakuu wakawatuma walinzi wamtie nguvuni. Yesu akasema, bado niko nanyi kwa muda mfupi, kisha nitamwendea yule aliyenituma. Mtanitafuta lakini hamtaniona, na pale nitakapokuwa nyinyi hamwezi kufika. Viongozi wa Wayahudi wakasema wao kwa wao, mtu huyu anakwenda wapi ambako hatutaweza kumpata? Atakwenda kwa Wayahudi waliotawanyika kati ya Wagiriki na kuwafundisha Wagiriki? Ana maana gani anaposema mtanitafuta lakini hamtanipata, na pale nitakapokuwa nyinyi hamwezi kufika? Ninaomba nirudie tena ili tuelewane vizuri. Mafarisayo waliwasikia watu wakinong'ona maneno hayo juu ya Yesu. Basi wao pamoja na makuhani wakuu wakawatuma walinzi wamtie nguvuni. Yesu akasema, bado nipo nanyi kwa muda mfupi, kisha nitamwendea yule aliyenituma. Mtanitafuta lakini hamtaniona, na pale nitakapokuwa nyinyi hamwezi kufika. Viongozi wa Wayahudi wakasema wao kwa wao, mtu huyu atakwenda wapi ambako hatutaweza kumpata? Atakwenda kwa Wayahudi waliotawanyika kati ya Wagiriki na kuwafundisha Wagiriki? Ana maana gani anaposema mtanitafuta lakini hamtanipata, na pale nitakapokuwa nyinyi hamwezi kufika? Bwana aliniambia, Mafarisayo walikuwa wakinitafuta kutaka kuniua. Walijua katika ulimwengu wa roho kusudi nililolijia duniani, kwa sababu adui alikuwa ndani yao. Nguvu ya adui ilikuwa ikifanya kazi ndani yao. Walijua mimi ni nani. Walijaribu kuzuia kusudi lililonileta duniani, lakini mimi ni Mungu nisiyezuiwa kufanya kazi hapa duniani. Na ndio maana ukombozi ilikuwa ni lazima utokee, ilikuwa ni lazima utimie. Ufalme wangu wa mbinguni ilikuwa ni lazima utimie pia. Ilikuwa ni lazima nimwage damu yangu niwakomboe nyinyi wanadamu. Bwana akasema, hii flyover ambayo umeiona ndivyo hali halisi ya dunia kwa sasa. Hizi flyover unazoziona, hizi barabara zinazopishana, hii inakwenda huku, hii inaenda huku, na huyu yuko huku anaenda, mwingine anapanda, mwingine kasimama, mwingine kakata tamaa, amechoka sana, lakini bado anaendelea kuzunguka na kuzunguka. Wanazunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana akasema hizi flyover ndiyo makanisa ninayoyaona duniani.
Akasema angalia hata hizi flyover ambazo zinajengwa hazijajengwa na mtu binafsi, mtu akaanza kujenga yeye kama yeye, zimejengwa na serikali. Na adui ndiye aliyetengeneza mifumo mbalimbali. Adui ndiye anayeiongoza dunia katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hata hizi barabara katika ulimwengu wa mwili tunazoziona alizozijenga ni serikali, ambayo nyuma ya serikali ipo nguvu. Yupo nani? Mungu yupi yupo nyuma yake? Lakini akasema ndivyo katika hali ya uhalisia hizi flyover, maono uliyoyaona na kurudisha rohoni sasa, maono uliyoyaona haya, hizi flyover ndiyo makanisa yangu. Akasema wengine ambao wanaoyajenga haya makanisa ni Mungu mwingine, mimi sipo, ni adui ndiye amejenga, mimi sipo. Yapo yale ambayo kweli mimi Mungu nipo, kweli kabisa nipo, kweli kabisa nayaongoza, lakini yapo yale ambayo mimi sipo, ni adui ndiyo amejenga, kwa sababu anatafuta nafsi za watu kwa hali yoyote ile zishuke kuzimu. Lakini hawa wanadamu kwa sababu macho yao ni mapofu, mioyo yao ni migumu, wanashindwa kutambua nyakati za mwisho, wanashindwa kutambua kwamba hapa ni adui yupo. Wanakimbilia haya makanisa ili mradi wanalitaja jina langu, na kwa kuwa wao ni vipofu wanadhani mimi nipo pale, lakini sipo. Ndiyo hali ambayo adui wengi wamejenga makanisa, manabii wengi wameinuka sasa, manabii wa uongo wengi wamejenga makanisa na watu kweli wanaenda, lakini Bwana anasema angalia hizi flyover, hawa wote wanaohangaika, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanapishana, huyu kaenda kushoto, huyu kaenda kulia, huyu kaskazini, huyu mashariki, wanahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndivyo wanaingia kwenye haya makanisa, lengo lao ni kunitafuta mimi. Ndivyo hao wako kwenye flyover, wanahangaika wakitafuta njia waweze kunipata, kuniona. Lakini wengi wao wanaishia mpaka wanakufa bado hawajaingia ufalme wa mbinguni. Walienda makanisani sawa, walitoa sadaka sawa, lakini mimi Mungu siwajui wala majina yao hayako mbinguni. Wanakuwa surprise kwamba miaka yote, muda wote mliokuwa duniani, mlikuwa mmepoteza muda tu, mlikuwa mnaenda sawa hayo makanisa, lakini ni Mungu mwingine, mimi sikuwepo. Ndio hawa wanaohangaika kwenye flyover, wanapanda huku wanapanda huku, lakini Bwana ananiambia angalia hawa wachache. Kawa naona ni mmoja au wawili wachache, lakini kwenye flyover wamejaa wengi, ambao hawa wamefanikiwa, wamepata njia toka kule juu, wameshuka chini, na Bwana anawachukua. Nilikuwa naona damu yake inawaosha, inawasafisha, wanapokea mavazi meupe, wanaingia kule kwa wale wengine waliovaa mavazi meupe. Bwana akawa anasema ndio hawa ambao at least wamepanda sawa, wameingia kwenye makanisa hayo sawa, lakini wamefanikiwa kuijua kweli, wamenifuata mimi Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Ndio hawa nawasafisha na waingiza katika ufalme wangu wa mbinguni. Lakini angalia, nikiangalia hawa waliopo kwenye flyover ni wengi wengi wengi, ambao hawa nikiangalia mioyo yao wananitafuta, lakini hawajui jinsi ya kunipata. Bwana anahuzunika. Bwana anasema angalia, hata hawa Mafarisayo niliwaambia kwamba wananitafuta bado kitambo kidogo. Yesu akasema bado nipo nanyi kwa muda mfupi, kisha nitamwendea yule aliyenitafuta. Mtanitafuta lakini hamtaniona, na pale nitakapokuwa nyinyi hamwezi kufika. Aliwaambia Mafarisayo hawa, mnanitafuta kuniua sawa, mnatafuta kuzuia kusudi la ufalme wa mbinguni sawa, bado nina muda mchache. Alimaanisha nina muda mchache wa kutimiza kusudi lililonileta. Nitalitimiza na nitaondoka katika dunia hii ya mwili, lakini nitarudi tena katika dunia ya ulimwengu wa roho. Nitakuwepo rohoni, ila nyinyi Mafarisayo Kwa sababu ufalme wa mbinguni haujaandikiwa juu yenu, kwa sababu nyinyi mmeikataa nuru, mmekataa uzima wa milele, kwa sababu mmefunga milango ya kuingia ufalme wa mbinguni, mmekataa kuingia katika mlango huu ambao mlango ni mimi, mmenikataa. Kule ninakoenda ambako ni ufalme wa mbinguni hamtaingia, kwa sababu mimi ndiye lango, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa Baba hamwezi kufika isipokuwa lazima mpitie kwangu. Na kwangu, kwa sababu mmenikataa, kwa sababu hamnitaki, kwa sababu mnanipinga, basi hamtaweza kufika kule mimi ninakoenda. Lakini kwa sababu walikuwa mwilini, walishindwa kujua Yesu anamaanisha nini. Walibaki wanaulizana, je, anaenda kule? Mtu huyu anakwenda wapi ambako hatutaweza kumpata? Atakwenda kwa Wayahudi waliotawanyika kati ya Wagiriki na kuwafundisha Wagiriki? Ana maana gani anaposema mtanitafuta lakini hamtanipata, na pale nitakapokuwepo nyinyi hamwezi kufika? Ana maana gani? Walikuwa mwilini, waliongozwa na adui, lakini huyu anayewaongoza alikuwa anawapofusha macho ili wasijue kweli, ili wasije wakaokolewa kwa kuingia ufalme wa mbinguni. Tunamtafuta Yesu kwenye maflyover. Tunamtafuta Yesu kwenye makanisa ambayo mengi yao Yesu hayupo. Manabii wa uongo wameinuka wengi, wana kazi ya kushusha wengi kuzimu, na wengine ni watakatifu ambao Bwana anataka waingie katika ufalme wake wa mbinguni, lakini wako huko wanapoteza muda. Wapo huko wanapoteza muda. Wanamtafuta Yesu kwenye maflyover huko, wanamtafuta Yesu huko ambako hayupo. Wanamtafuta Yesu huko ambako hayupo. Wamemwacha Yesu kwenye mioyo yao. Yesu anasema, angalia hii flyover iko juu, niangalie mimi nimesimama pembeni hapa ni chini. Niangalie nimesimama hapa pembeni ambako ni chini. Hawajui kwamba mimi ndio msingi imara. Nyumba haiwezi kujengwa bila kuwa na msingi. Na mimi ndio msingi wenyewe. Mimi ndio msingi imara. Umeona flyover hizi ziko juu hapa mbele yangu juu, na mimi nimesimama hapa chini pembeni. Mimi ndiye msingi imara. Wanatakiwa wawe na mimi msingi imara, lakini wananiacha mimi ambaye niko mioyoni mwao. Wanaacha kunitafuta katika ulimwengu wa roho. Wanaacha kunitafuta katika mioyo yao. Nikiangalia mioyo yao ni mitupu. Neno langu halipo, mimi sipo, lakini wanahangaika kunitafuta mwilini. Wengine wanakimbilia mikononi mwa adui, na adui anawalalua kama mbwa mwitu, anawalalua na kuwashusha kuzimu. Bwana anasema yeye ndiye msingi imara. Nyumba haiwezi kujengwa pasipokuwa na msingi, na msingi wa wokovu ni Yesu. Yeye ndiye msingi imara, na ndio maana amekaa pale chini anasema, ninakuja kila mara, ninaangalia katika flyover hizi, kuna hata mmoja amefanikiwa kuchomoka hata kupata njia ya kweli, njia yenye nuru, anirudie. Hata mmoja ambaye amefungua moyo wake, ameniruhusu niingie ndani ya moyo wake, hata mmoja. Mimi nampokea hata mmoja. Mbingu inafurahi hata mmoja aliyepotea. Kasema, angalia, angalia yule mchungaji aliacha kondoo wake wengi, akarudi kwenda kumtafuta huyu mmoja. Ndivyo na mimi sichoki, ninarudi kila mara kumtafuta huyu mmoja ambaye at least katika hawa wengi amefanikiwa kuona njia ya kweli, Amefanikiwa kuiona njia kutoka katika flyover kushuka chini kunifuata mimi Bwana wake nilipo. Nimsafishe kwa damu yangu ya thamani, nimuingize katika ufalme wangu wa mbinguni. Nasema nahuzunika. Wanangu wanahangaika asubuhi na mchana, wanapishana kushoto kulia, huyu kapanda, huyu kashuka, wengine wamekata tamaa, wengine wanalia, wengine wanahuzunika, lakini wanashindwa kujua wapi wanipate. Waambie warudi moyoni, warudi rohoni, warudi, warudi. Bwana anasema warudi wanadamu, vilindi vya moyo, turudi katika vilindi vya mioyo yetu. Wanadamu warudi kwenye vilindi vya mioyo yetu. Tutazunguka, hatutamuona. Tutaendelea kuzunguka kwenye flyover iwapo mioyo yetu tumeifunga na Bwana hatutamuona. Bwana anasema bado kitambo kidogo ataondoka. Pale anaposimama kila siku akiangalia ile flyover, at least kuna mmoja ambaye at least amefanikiwa kuchomoka katika flyover ile akashuka chini ili aingie ufalme wa mbinguni akutane na Bwana. Bwana anasema ninakuja kila mara kuangalia, je, kuna mmoja at least ametoka huku kwenye hizi flyover, ametoka kwenye haya makanisa, ametoka amerudi rohoni, kuna hata mmoja? Bwana anasema niliwaambia Mafarisayo, bado kitambo kidogo hamtaniona. Kawaambie watoto wangu waliopo kwenye maflyover wanaendelea kunitafuta huko, waambie mimi niko rohoni, mimi niko kwenye mioyo yao. Wafungue mioyo yao, wafungue mioyo yao, watoe takataka zote kwenye mioyo yao, watoe miungu yote kwenye mioyo yao, wasafishe mioyo yao kwa damu yangu. Mioyo iwe safi. Wale wenye mioyo safi ndio watakaoniona. Wasafishe mioyo yao iwe safi, waniruhusu niingie, nami nitaingia, nitakaa, nitaishi nao, watauingia ufalme wangu wa mbinguni. Bwana anasema waambie, niliwaambia Mafarisayo, bado kitambo kidogo mnanitafuta sawa, lakini bado kitambo kidogo nitaondoka, hamtaniona tena. Hawa ni Mafarisayo niliwaambia, kwa sababu ufalme wa mbinguni haukuandikwa juu yao, ambao Mafarisayo wa sasa ni wale wote ambao wanampinga Yesu. Hao ndio Mafarisayo. Mafarisayo wa sasa ndio yale makanisa yote ambayo Bwana hayupo, hao ndio Mafarisayo. Na wale hata wanaoingia wanaenda huko kumtafuta katika nyumba za Mafarisayo, lakini Bwana anasema hamtaniona huko, kwa sababu kule ninakoenda, kule ufalme wangu wa mbinguni ulipo, hamjaandikiwa kuingia. Na kama hamtauona, basi hata mimi hamtaniona pia, kwa kuwa mimi ndiye njia, mimi ndiye lango, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana anasema waambie watoto wangu, kwa sasa bado muda mdogo, bado kitambo kidogo, rehema yangu bado iko duniani, mlango wa ufalme wa mbinguni bado uko wazi. Waambie bado kitambo kidogo, napatikana bado, bado kitambo kidogo. Sichoki kwenda pale kwenye flyover kila siku kuangalia ni nani leo rehema yangu imemfikia, ni nani leo amepata akili ya kujua baba yake niko moyoni, niko moyoni, napatikana moyoni. Amefungua moyo wake, amesafisha moyo wake ili nipate kuingia. Bwana anasema bado kitambo kidogo kidogo kidogo, nitaufunga mlango wa ufalme wa mbinguni. Bado kitambo kidogo, nikishafunga waambie hawataniona. Watalia, watasaga meno, wataniita, Bwana tufungulie. Sitawasikia, kwa kuwa rehema yangu imeondoka, huruma yangu juu yao imeondoka, damu yangu niliyoimwaga pale msalabani imeondoka. Waambie bado kitambo kidogo, Wanaoendelea kuzurura huko kwenye maflyover waambie bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, watanitafuta hawataniona. Wanadhani bado kuna muda mwingi. Muda umeshaisha, muda umeshakwisha. Unabii unaenda kutimia, muda umeshaisha. Unyakuo umekaribia, muda umeshaisha. Tumrudie Yesu, turudi moyoni, turudi moyoni. Bwana anasema flyover ziache kutuchanganya, tutakase mioyo yetu sasa, tumrudie Bwana. Tutakase mioyo yetu sasa, tumrudie Bwana. Turudi mioyoni, turudi katika mioyo yetu, tuisafishe mioyo yetu, tuitakase mioyo yetu, tuiweke safi ili tupate kukutana na Bwana. Maana wale wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Ni wale waliohangaika, wamezurura kwenye maflyover huko, wamehangaika kwenye makanisa huku na huku wakimtafuta Yesu, lakini walipojua kweli waliachana na hizo flyover. Waliliangalia neno la Mungu tu, walimwangalia Yesu tu, na rehema ya Bwana iliwafikia, nuru ya Bwana iliwafikia, wokovu wa kweli uliwafikia. Walijua kweli, wakaamua kuifuata kweli. Walishuka chini kwenye hizo flyover, walikutana na Bwana na Bwana aliwapokea, aliwaosha kwa damu yake, akawaambia ingieni ufalme wa Baba mlioandaliwa, ufalme wa mbinguni. Lakini Bwana anasema nitakaporudi, wale ambao wokovu bado haujawafikia, wale ambao nuru yangu haijawafikia, wale ambao wana mioyo migumu bado wananitafuta kwenye flyover, watabaki. Hiki ni kipindi ambacho Bwana anataka tuwe na mahusiano na yeye zaidi, tufungue mioyo yetu, tuisafishe zaidi, tumtafute yeye. Ni Mungu aliye rohoni, tumtafute. Angalia, makanisa ni mengi sana, kila mtu anafungua leo hili, leo hili, leo hili. Mafundisho ni mengi, kila mtu anafundisha hivi hivi hivi, lakini neno la Mungu liko wazi. Bwana anatafutwa rohoni sasa. Katika neno lake tunampata. Tukifungua mioyo yetu tunampata. Lakini shida ni kwamba tunamtafuta huku mioyo yetu tumeifunga. Tunamtafuta huku tukitegemea wanadamu badala ya kumtegemea yeye tunayemtafuta. Tunamtafuta huku mioyo yetu tumejaza vitu vingi ndani ya mioyo yetu, ambapo hata akitaka kuingia anakuta mioyo imejaa, hana nafasi ya kuingia. Angalia hata gari likija, daladala limejaza watu kibao mpaka mlangoni. Hata kama limesimama, dereva anakwambia ingia, utaingia? Ingie wapi? Huwezi kuingia. Ndivyo Bwana anasema, safisha mioyo, takasa mioyo. Yeye ni Mungu aliye msafi, aliye mtakatifu. Yeye ni Mungu ambaye wale wenye mioyo safi, walioifungua mioyo yao kwa ajili yake, Bwana anaingia, anaishi ndani yao, anawasafisha, anawatakasa, anawaingiza katika ufalme wake wa mbinguni. Angalia hizi flyover jinsi zilivyo. Hivi ndivyo maisha Bwana anavyotuangalia kila siku. Wanadamu wako busy, wako busy, akiangalia nina muda mchache na shuka, lakini akiangalia ni wengi wengi wengi, mavuno ni mengi mengi, lakini hawa waliopo wako juu kwenye flyover wanazunguka. Lakini Bwana akiangalia katika mioyo yao, wanatafuta nini kwenye flyover? Wanamtafuta Yesu.
Huyu anayemtafuta hayuko kwenye hizo flyover, yuko chini anawasubiria, anasema wanangu, shukeni, mimi niko huku, niko kwenye mioyo, niko kwenye mioyo. Angalia Yesu aliokoa. Aliokoa kanisa ambalo ni mwanadamu, lakini kanisa hili mwanadamu limemwacha sasa, limekimbilia kwenye majengo, na Bwana akiangalia anaona ni majengo sawa, mengi yamejengwa, lakini sitayanyakua. Hawa wanaotakiwa ni wanyakue, hawako tayari kunyakuliwa. Akiangalia miungu imejaa ndani, akiangalia vifungo vimejaa ndani, akiangalia maagano yamejaa ndani. Hata akishuka leo, hati za mashtaka ziko nyingi ambazo zitafanya wengi wabaki. Na ndio maana kitabu hiki cha maombi 16, maana hata kuna mtu akanitumia audio akieleza shida na mahitaji yake, akieleza vifungo anavyovipitia. Bwana akaniambia huko mnakoenda sasa. Ndio maana nilifundisha lile somo siku ile kwenye Zoom. Mnakoenda huko inabidi muwe imara kikamilifu. Mnakoenda sio lele mama, ni pagumu kuliko mlikotoka. Mnakoenda katika ulimwengu wa leo vita vimechachamaa, ni lazima usimame imara ukiwa ni askari wangu. Ndio maana niliwaambia wafunge mikanda, wakaze viuno vyao, wakaze miguu yao, wajaze mafuta. Na mimi Bwana na mimi Mungu nitawaongoza, nitawasaidia. Mnaenda fezi nyingine. Muhuri umefunguliwa, kitabu kimefunguliwa, sio kule mlikozoea legelege. Ndio maana mnahitaji kuwa imara, kwa kuwa nyinyi ni askari wangu mnaosimama kuutetea ufalme wa mbinguni. Bwana akasema mnapoenda sasa huko, kila mtu inabidi asimame awe ni askari wangu kikamilifu, sio mtu shida tu ndogo mpaka mnaanza kutafutana kwa simu. Kasema itafika wakati hata muda wa kuombeana kwa simu mtakosa. Muda wote mpo bize kikamilifu kwa ajili ya kushindana, kupigana vita, kutandika ufalme wa kuzimu. Kumtandika adui ndiko tunakoenda. Ndio maana kitabu hiki cha maombi 16, Bwana akasema hata wale walioko kwenye maflyover huko watakapofikiwa na kitabu changu hiki, vifungo vyao, nira zao, maagano nitayavunja, nitawashusha waje huku chini nilipo, niwasafishe kwa damu yangu, waingie ufalme wa mbingu, waingie ufalme wangu. Na ndio maana hata ile audio huyu alieleza matatizo yake, Bwana akasema huna haja hata kumwombea wala usihangaike kumpigia simu, kwa sababu yupo tayari katika madhabahu yangu hii. Kitabu ulichokirusha, ulichowapatia juzi, mwambie peji namba fulani, namba fulani, namba fulani, asome kwa imani, nitamfungua. Ndio maana kitabu hiki kitafungua wengi na kuwafanya wengi wawe askari wangu. Wasimame imara sasa, viuno vyao waambie wakaze kikamilifu, wafunge mkanda, wavae viatu sasa, wakaze miguu yao wanakoenda huko, silele mama, kwa sababu adui anajua bado muda mchache kanisa lake alipo. Kwa anachohangaika kuhakikisha wengi walio kwenye flyover, wengi ambao bado wako gizani wabaki gizani, nuru isiwafikie, ili wasije wakaijua kweli wakaifuata kweli. Na ndio maana hata tutakapoanza kuprinti vitabu hivi vya maombi 16 tusambaze kila kona. Bwana anasema mahospitalini kote piteni. Kitabu hiki kinaenda kuvua nafsi za watu kama samaki, kinawaingiza ufalme wa mbinguni. Waliopo kwenye maflyover watashushwa huko, watauingia ufalme wa mbinguni. Tuna muda mchache, Yesu anarudi. Yesu anasema tutoke huko kwenye maflyover, hayupo. Wengine mnaona kabisa hata mnavyohubiriwa kabisa, hata hayo mafundisho, Yesu hayupo, lakini bado mmeng'ang'ana kwenye maflyover. Anasema atakaporudi, atakaposhuka, iwapo bado huko kwenye maflyover unahangaika huko kumtafuta, hayupo, yupo rohoni. Bwana anasema tuende rohoni, tufungue mioyo yetu, tumtafute mioyoni mwetu, kwenye mioyo yetu ndiyo yuko. Tumtafute rohoni, kwenye mioyo yetu, tufungue mioyo yetu, tumtafute tukiwa mioyo safi, ili tupate kukutana naye, apate kuingia, apate kuishi nasi, apate kutuingiza katika ufalme wake wa mbinguni. Anasema waambie, kwa sasa wanahangaika, wananitafuta kwenye hizo flyover, lakini hawanioni, hawataniona kwenye hizo flyover. Mafarisayo nao niliwaambia mnanitafuta sawa, lakini bado kitambo kidogo hamtaniona. Narudi mbinguni, narudi katika ufalme wa mbinguni ambao nyinyi hamuwezi kuingia ufalme huu pasipo kunipokea mimi, pasipo kunikiri mimi, pasipo kunikubali mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ndivyo na Bwana anasema kwetu sisi, bado kitambo kidogo, lango lake la ufalme wa mbinguni bado liko wazi, rehema yake bado ipo duniani, utakaso na toba bado upo duniani, damu yake bado iko duniani, lakini anasema bado kitambo kidogo, mnaozurura bado kwenye maflyover, Bwana anasema bado kitambo kidogo, fungukeni sasa, mtoke huko kwenye maflyover, mtafute njia ya kweli ya uzima na uhai, mfungue mioyo yenu, muisafishe na kuitakasa ipate kuwa safi, ili mpate kukutana na Bwana, ili tupate kukutana na Bwana. Anasema bado kitambo kidogo, mnanitafuta kwenye hizo flyover huko, lakini bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, kidogo hamtaniona, na hata ninapoenda hamtaweza kufika, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa umeondolewa duniani, mlango wa wokovu utakuwa umefungwa, rehema yangu nimeiondoa duniani, damu yangu nimeiondoa duniani, hamtaweza kuingia tena, kwa sababu muda wake umekwisha, unyakuo umefika, na watakatifu wangu wale waliofanikiwa kunitafuta katika kweli, wale waliofanikiwa kusafisha mioyo yao ikawa misafi, na mimi nikaingia ndani yao, nikaishi ndani yao, wakauingia ufalme wangu wa mbinguni ambao Baba ameuandaa kwa ajili ya wao kuurithi. Tuna muda mchache, Yesu anarudi. Yesu anarudi, tuna muda mchache. Bwana anarudi, tuna muda mchache. Ni mchache sana, ni mchache sana, anarudi, kwa sababu unabii umeshatimia, muhuri umeshafunguliwa, muhuri umeshafunguliwa, kitabu kimeshafunguliwa, maarifa kuongezeka imeshatimia, kwa sababu muhuri wake umeshafunguliwa na kitabu kimefunguliwa, unabii umeshatimia. Yesu anarudi. Ndio maana wengine hata mkawa mnashangaa juu ya Trump kupita kushinda, wengine mlikuwa hata amuelewi kwa nini ameshinda. Ilikuwa ni lazima ashinde, kwa sababu unabii lazima utimie. Na ndio maana hata adui alipojaribu kutaka kumuua, kumuondoa aondoke duniani ili kusudi lisitimie, lakini alichokipanga Mungu ambacho kipo katika ratiba za mbinguni, hata adui na kuzimu isimame vipi, haitaweza kutengua.
Na ndio maana tunaona hata katika uchaguzi wakajaribu, hata katika ile ya kupiga kura, kulazimisha kwamba jina lake unataka kumchagua Trump, lakini inakataa kwenda kwa Trump, inaenda kwa mpinzani wake. Unang'ang'ana kubonyeza. Tunaona mzungu yule aling'ang'ana kubonyeza, anatumia nguvu kubonyeza, na mwisho wa siku imeenda ile kura kwa mtu mwingine na ndio imeshajisubmit vile. Walijaribu kutumia hata hivyo, lakini hawakuweza. Kumbuka siku 3 kabla ya uchaguzi, Bwana aliniambia ombea Marekani. Kuna mpango muovu ambao adui anataka kuupanga katika ulimwengu wa roho, japo amejipanga na ulimwengu wa mwili pia. Ulimwengu wa mwili ndio kama ile mlioona, lakini ulimwengu wa roho, kuzimu ilipanga milango ifunguliwe, mapepo yaje duniani, yaje yasaidie kupiga kura, yaingie kwa watu, watu wavurugwe akili, wavurugwe ufahamu, wamchague huyo mpinzani, kwa sababu hata yeye alikuwa na kazi ya kuja kutimiza kusudi la adui. Ndio maana tunaona ushoga, kutoa mimba na mengine mengi ambayo yalikuwa ni machukizo mbele ya Mungu, ndio vilikuwa vipaumbele vyake huyo adui. Lakini angalia huyu ambaye unabii unaenda kutimia sasa, kwa kuwa mto Frati ulishakauka. Unabii unaenda kutimia sasa, kwa kuwa lazima ufalme wa mbinguni usimame na kufanya kazi, uamsho wa hali ya juu utimie, hasa katika kipindi hiki cha mwisho kabla unyakuo, kwa kasi na kwa nguvu sana, kwa utikiso mkubwa sana, kabla Bwana hajashuka kunyakua kanisa lake. Lazima kuwe na watu ambao watasimama upande wake wa mashariki kwa ajili ya kupiga na kudondosha hawa watu wa magharibi. Ilikuwa ni lazima apite, lazima apite. Nakumbuka hata siku moja sasa kabla ya uchaguzi, ilikuwa ni usiku kwa Marekani, Bwana aliniambia ingia tena kwenye maombi, funga malango, funga malango. Nakumbuka wakati naomba, makomeo yalikuwa yanapita, malaika walikuwa wanapita na minyororo na makomeo, wanafunga malango, anawekwa makomeo, funga malango, anaweka, walizuia mapepo. Niliendelea kuomba, kuomba, dunia naona inatikisika, naendelea kuomba, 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 nikiwa nanena sana kwa lugha. Ndipo nikaona jina likiandikwa Trump, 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 haleluya, Trump, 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 haleluya. Nikaambiwa endelea na maombi ya sifa. Mpaka asubuhi yake Marekani wanaamka sasa, mimi nikiwa najua kabisa kwamba tumeshashinda katika ulimwengu wa roho, tunasubiri tu ulimwengu wa mwili, ndo ameshapita hivyo. Na ndio maana hata walipopanga ile kwamba unalazimisha kula nyingi ndo kama hizo ziende kwa adui, kwamba ndo system hiyo imemchagua. Lakini pamoja na yote alichokipanga Mungu, mwanadamu hawezi kuzuia, bado Trump alishinda. Na lipo kusudi kubwa ambalo Mungu amelipanga juu yake pia. Unabii umetimia. Wengi mlioangalia status yangu, hata mahubiri kabla hajapita nilishaongea haya. Lakini hata baada ya kupita sikuandika mengi, niliandika tu unabii umetimia. Mliopita kwenye status zangu mliona unabii umetimia, kwa sababu Mungu alishamshindisha katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Yesu anarudi. Hawa ndio wanaenda kusimama upande wa Yesu. Hawa ndio wanaenda kupinga kazi za adui. Hawa ndio wanaoenda kumtetea Yesu. Na Bwana anasema, na sisi ambao tumesimama upande wake, askari wake, taifa lake takatifu, tuendelee kuwasimamisha katika ulimwengu wa roho kimaombi, ili wakafanye kazi ya Bwana sasa, ili hawa walio kwenye maflyover huko watoke. Tuendelee hata kuchangia zaidi na zaidi, tuprinti vitabu vya kutosha vya maombi haya 16, ili hawa waliofungwa, wengine wamenasa huko, wamepigwa upofu, hawaoni hata njia ya kushuka, wamfuate Bwana. Hawa pia wafunguliwe, mavuno haya yamrudie Yesu. Kazi hii ni mimi na wewe tulionayo. Embo tumvunie Yesu mavuno.
Angalia sasa, tuna kazi kubwa sana. Hivi vitabu vya unyakuo wa kanisa tunavisimamisha kwa muda. Bwana amesema simamisha hivi kwa muda. Watoe hawa waliopo kwenye maflyover hawa. Fungua vifungo hawa kupitia vitabu, mimi nikutane nao, nimo ndani ya vitabu hivyo, ili niwafungue hawa, niwatoe, niwachomoe huku, wanirudie ufalme wangu wa mbinguni. Angalia huyu aliyetuma audio, ana shida sawa, lakini Bwana akaniambia huna haja ya kumpigia simu, mwombee, mwambie asome kitabu hiki, Maombi 16, peji fulani, peji fulani, peji fulani, tatizo lake limeondoka, nitakutana naye katika kitabu hicho, maana mimi nimo ndani. Sasa angalia ni wangapi ambao wamefungwa wenye shida kama za huyu ambao wanafunguliwa, maana kitabu hiki kimebeba maombi yote ambayo ndio tunaoyaishi hapa, matatizo ambayo mengi adui anawafunga hapa duniani. Tukiangalia mfano majini maaba, wengine shida za ndoa, lakini shida tu ni kwamba adui ameingia, jini maaba limeingia. Ukishika kitabu hiki ukisoma umefunguliwa. Wengine mnaota mnanyonyesha, ni majini maaba hayo, mmezalishwa. Wengine vurugu, mkeo humtaki, mumeo humtaki, bila sababu yoyote, yupo adui ameingia ndani yako. Ukisoma kitabu hiki cha kuvunja mahusiano ya ndoa za kiroho, unakuwa huru. Kuna maombi ya kuombea malango yetu, uchumi, ajira, elimu, ndoa, malango ya ndoto. Wengine mnaota ndoto chafu, malango machafu, mmeyafungua, adui ameingia. Maombi kwa ajili ya wagonjwa. Bwana anasema vitabu hivi vingi vifike mahospitalini. Waliolala kwenye magodoro watabeba magodoro yao, watavunjika. Nira ya adui nitaivunja, nitawavisha nira yangu nyepesi na laini. Watabeba magodoro yao, watatembea. Maana hakuna muda sasa, muda umekwisha. Na kusanya mavuno yangu, na kusanya ngano zangu zinirudie, na kusanya kondoo wangu wanirudie, niliowanunua kwa thamani pale Kalvari, nikamwaga damu yangu, sikumwaga damu yangu bure. Nataka hata wao wafikiwe, hata waliopo mahospitalini. Hata mtu una maumivu tu, kichomi kimekushika ghafla, una maumivu ya tumbo, una maumivu ya mgongo, miguu inawaka moto. Bwana anasema ukishika kitabu hiki, ukaweka mkono wako kwenye hilo eneo, ukasali hiyo sala kwa imani, anakutana na wewe na kufungua. Maombi ya kuvunja maagano ya miungu. Ipo pia sala ya toba. Unaposali jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele na futwa kuzimu. Ipo pia sala ya kuvunja maagano yote ya ukoo, maagano yote ya miungu migeni ambayo umeunganishwa pasipo kujua. Mbaya zaidi, umeunganishwa mpaka na uzao wako na vitukuu. Unaposali wewe unayesimama, unaposali kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya uzao wako, kwa niaba ya vitukuu vyako, Bwana anakufungua na kuweka huru. Yapo maombi mengi 16 mule ndani ambayo yanagusa maisha yetu ya kila siku. Yapo maombi ambayo wengine hata mnaamka hamjui hata kuomba. Siku yenu unatoka tu nyumbani umepata ajali, lakini kama ungeweza kusali maombi haya asubuhi, ajali ingekupata wapi? Maombi ya usiku. Ndio maana nikawaambia siku ile, wengine mtaambiwa mmebadilika, mmekuwa wachawi, kwa sababu watawatafuta. Unaomba maombi yale, unajifunika kwa damu ya Yesu, unazamishwa ndani ya bahari ya damu ya Yesu, unaweka ulinzi, panga za damu ya Yesu zinazunguka zinakulinda. Adui unawapiga upofu na maombi haya. Wakija kwa sababu walizoeaga kuwa wanakuona, wanakuja, wanakuchezea, wanakutandika, wanakudunda, naamka mwili wote unakuuma. Wakija hawakuoni, haupo, watasema na wewe umekuwa mchawi mwenzao. Nawaambia mimi sio mchawi, mimi ni taifa takatifu. Mfalme wetu wa mbinguni, hakuna uchawi wala uganga, na ndio maana sipo, amnioni. Kitabu hiki kinaenda kuwafanya wengi kuwa askari wa Bwana. Kinaenda kuwasaidia wengi kujua jinsi ya kusimama wenyewe na kuomba.
Lakini wengi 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 wanaoingia ufalme wa mbinguni, walio kwenye maflyover huko watatoka, watamjua Mungu wa kweli, watamrudia Yesu, kwa sababu nira zao zitadondoka, zitavunjwa, wataiona njia ya kweli na uzima, watakutana na Yesu pale chini alipokaa akiwa anasubiria kondoo wake mmoja aliyepotea ili apate kumrudia ingie ufalme wa mbinguni. Yesu anatupenda, anatupenda sana. Anasema bado kitambo ni kidogo, enyi mlio kwenye maflyover, mnaohangaika na makanisa, majengo, anasema bado kitambo kidogo, mtanitafuta huko kwenye majengo, mtanitafuta huko kwenye maflyover, mtanitafuta, lakini hamtaniona, maana sipo huko. Na hata huko ninakokwenda baada ya unyakuo, kanisa langu nimeliondoa. Anasema hamtaweza kufika, kwa sababu rehema yangu, wokovu, ufalme wa mbinguni nimeshauondoa. Mtasali sala ya kunipokea, lakini itakuwa haina nguvu. Hamtaweza kufika tena kule niliko kuwepo. Yesu anakupenda, anatupenda, na ndio maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Asante Baba, asante na kushukuru kwa kuwa watoto wako nimewafikishia ujumbe ambao umesema nami niwafikishie. Baba, ninakushukuru rikarabo sorokopo sanda, nakushukuru Simba wa Yuda rakorobondo rokopo sarabo shanda. Nasema asante Baba, rakondorobo sanda rabo shente. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, isafishe mioyo yao na kuitakasa na kuiweka kuwa safi, ili Bwana upate kukutana nao. Tazama neno lako linasema, mioyo iliyo safi, wale wenye moyo safi ndio watakao kuona Bwana. E Bwana, tunaachia nuru yako pia ikawazukie, ikawafikie, wakatoke katika giza huko Bwana, wakashuke katika maflyover hayo, wakaione njia ya kweli ambayo ni wewe Bwana, wakauingie ufalme wako wa mbinguni, ili na wao katika wale yule kondoo mmoja aliyepotea, Baba, hawa pia waweze kuwa mmojawapo, washuke huko waliko, wakutane na wewe Yesu. Sante Bwana Yesu, asante Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Asante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.